Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, wananchi wote wa jimbo la Ilemela na mkoa wetu mzima wa Mwanza. Kwa majina yangu naitwa Charles David, ndiye katibu wa mbunge wa jimbo la Ilemela na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Mheshimiwa Daktari Angelina Sylvester Lubana Mabula. Ndugu waandishi wa habari, siku ya leo tumeweza kuitana hapa katika ofisi ya makao makuu ya mbunge wa jimbo la Ilemela yanayopatikana Buswelu, tukiwa na mambo mbalimbali ya kuweza kuhabarisha umma wetu, lakini pia ya kuweza kufahamisha wananchi wetu wa jimbo la Ilemela yanayoendelea hususan katika jimbo letu la Ilemela. Ndugu zangu waandishi wa habari, zimekuwepo taarifa mbalimbali kwa wananchi zinazotapakaa na kusambaa kwa kiasi kikubwa, na taarifa hizi zimebeba mazingira ambayo kwa namna moja ama nyingine zinaelekeza na zinaelezea masuala mbalimbali yanayohusu utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya jimbo letu la Ilemela. Kimsingi, ndugu waandishi wa habari, lengo hasa na mazumuni la kuweza kuitana kwa siku hii ya leo ni kuja kutoa taarifa rasmi kutoka ofisi ya mbunge juu ya upotoshaji unaoendelea mitandaoni, lakini pia maeneo mbalimbali kuhusu Mheshimiwa Daktari Angelina Sylvester Lubana Mabula, mbunge wa jimbo la Ilemela na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa MNEC, juu ya kuzuia au kuweka zuio kwa ndugu Leonard Mahenda Qwihaya, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, kutoa misaada na michango mbalimbali ndani ya jimbo letu la Ilemela. Hivyo, kulingana na taarifa hizo za upotoshaji zinazoendelea katika maeneo mbalimbali ikiwemo pia mitandao ya kijamii, siku ya leo tumeitana mahususi ili kuweka sawa taarifa hizo, lakini pia kutoa ufafanuzi juu ya mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea katika maeneo hayo. Jambo la kwanza, ofisi ya mbunge wa jimbo la Ilemela inapenda kuujulisha umma wa Watanzania kuwa kumekuwepo na taarifa mbalimbali zinazoendelea kutoa taharuki kwa wananchi wetu wa jimbo la Ilemela, wana CCM, lakini pia wapendwa na wakereketwa wa jimbo letu la Ilemela, zikihusisha juu ya ndugu Leonard Mahenda Qwihaya MNEC au mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kudai kuzuiliwa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela kutoa misaada na michango mbalimbali ndani ya jimbo letu la Ilemela. Ofisi ya mbunge inakanusha upotoshaji huo unaoendelea kusambazwa kwa kuwa hauna ukweli wowote, kwani unalenga kumchonganisha mheshimiwa mbunge na wananchi, lakini pia pamoja na wanachama wa chama chetu cha Mapinduzi, kuwa tunatambua ya kwamba Ilemela yetu inatembea na kauli mbiu iliyoasisiwa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela inayosema Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Lengo hasa la kauli mbiu hiyo ni kwamba inatoa nafasi kwa kila aliye mwanachama, kiongozi, mwananchi pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo kushiriki kuhakikisha Ilemela inakwenda kujengeka. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na hilo, ofisi ya mbunge inawajulisha wananchi wote wa jimbo la Ilemela kuwa taratibu za Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa kanuni za uongozi na maadili toleo la 2021 ukurasa wa 18 kifungu cha 6(1) na kifungu cha pili ambapo ni A na A, B na kipengele C kinachoeleza wazi juu ya utaratibu wa mtu anayetaka kutoa michango, misaada au zawadi za vifaa ndani ya eneo lolote. Kifungu hicho hicho hakimpi mamlaka wala nafasi na hakimtamki sehemu yoyote mheshimiwa mbunge kuzuia utaratibu huo uliowekwa na chama kwa mtu yoyote anayetaka kwenda kutoa misaada. Ndugu waandishi wa habari, ofisi ya mbunge inaendelea kuwajuza kuwa pamoja na uwepo wa utaratibu wa kikanuni kutoka ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, kinachosikitishwa ni kuwa uvumi huu umekuwa ukienezwa katika maeneo mbalimbali, na maeneo hayo yamekuwa yakitumika ikiwemo mikusanyiko ya sehemu za misiba, mikusanyiko ya sehemu wanapokutwa kuna vijana, Mikusanyiko ya sehemu unapokuta kuna kundi la watu, mikusanyiko ya shughuli zozote zinapokuwa zikifanyika, shughuli za chama, yakiendelea kutapakazwa ya kwamba mjumbe huyu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa amezuiliwa na mheshimiwa mbunge kutoa misaada ndani ya jimbo letu la Ilemela. Na kiukweli kauli hizi kama nilivyosema hapo awali na kutaja vifungu na vipengele vya katiba yetu na kanuni yetu ya maadili na uongozi ndani ya chama, haimpi mamlaka na haimwelezi mheshimiwa mbunge kushiriki sehemu yoyote aidha kuzuia au kuruhusu misaada kuweza kuingia ndani ya jimbo letu la Ilemela. Mwisho, ofisi ya mbunge inawaomba wananchi wote wa jimbo la Ilemela kupuuza kwa nguvu zote na kupuuza taarifa hizo ambazo kwa kiasi kikubwa zimeendelea kutoa taharuki, na kwamba chama chetu cha Mapinduzi kimeweka utaratibu mzuri wa kupokea michango au zawadi mbalimbali zinazotolewa na wadau wa kutoka sehemu mbalimbali. Lakini pia chama chetu cha Mapinduzi, mbali na utaratibu huo, imeweka njia za namna gani mtu yeyote mwenye mapenzi mema anayekuja aidha na misaada akiwa na nia njema ya namna gani aweze kuwasilisha michango hiyo na zawadi hizo. Hivyo kupitia umma huu wa Watanzania na taarifa ambayo imekuwa ikisambaa na kuendelea kuzua taharuki ikimhusisha mheshimiwa mbunge kuzuia michango hiyo, lakini pia kuzuia misaada mbalimbali ambayo inakuwa ikitolewa. Tupende tu kuwataarifu, ofisi ya mbunge inapenda kutumia nafasi hii kutoa taarifa hiyo rasmi kwamba inakemea vikali utaratibu huo unaoendelea kuenezwa kwa lengo isiyokuwa madhubuni. Lakini pia ofisi ya mbunge inapenda kutoa wito. Tunatambua ya kwamba wakati mjumbe huyu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Leonard Qwihaya Mahenda anafika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi, aliweza kuomba na kupewa ridhaa na mwisho wa siku kupewa barua iliyomruhusu yeye aweze kwenda kutoa misaada ndani ya kata zetu zote 19. Baada ya utaratibu huo, tunaona tulikuwa tukiona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii amekuwa akisambaza tripu za mchanga kama vile ambavyo amepewa ruhusa na yeye alivyoomba kuhakikisha anakwenda kutoa misaada hiyo. Lakini tunaona baada ya muda zimeibuka taharuki hizo zikitaka kuonyesha kwamba mheshimiwa mbunge amezuia na ndio maana ameamua kutoka kwenda kuamua kutoa misaada sehemu zingine. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito, na tunatambua ya kwamba baada ya mjumbe huyu wa halmashauri kuu kufika katika ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi, alipewa ruhusa na alipewa barua iliyompa ridhaa ya kuendelea kutoa misaada hiyo kwa mujibu wa utaratibu kama ambavyo katiba yetu ya chama inaelekeza. Lakini tunashangaza zinaendelea kutoka tuhuma kwa kupitia yeye mwenyewe, lakini pia kwa wafuasi wake wakidai ya kwamba amezuiliwa kutoa. Kwa hiyo tumuombe tu, kama ni ana huo ushahidi ambao unaelezea na unaonyesha na ana hiyo barua, basi aweze kuitoa hadharani na kuwaonyesha wananchi wa jimbo la Ilemela kwamba barua hii nimeandikiwa na mbunge kuzuiliwa nisiendelee kutoa misaada ndani ya jimbo la Ilemela. Vinginevyo tuendelee kupuuza, na kwa sababu yanayosemwa ni maneno yasiyokuwa na vidhibitisho. Hakuna sehemu yoyote ambayo mheshimiwa mbunge ameweza kumwandikia mtu huyu barua ama mdau yeyote kuzuia kuleta misaada ndani ya jimbo la Ilemela akiwa na nia, lakini pia akiwa na mapenzi mema ya kuhakikisha anakwenda kuitekeleza kauli mbiu ya Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.